Tunamwamini. So naona ndugu yangu Aladwa amesema niko na maadui wengi. Mimi sina maadui, mimi sina hata mmoja, I don't have. Pengine kule tu kuna watu ambao ni tunashindana na wao, na kushindana ni kazi, ni kitu mzuri. It brings out the best in all of us. So hakuna shida, tutashirikiana pamoja, tutajenga nchi kwa imani, na nimesema kwa vyovyote hii nchi tunataka iwe nchi ya amani, iwe nchi ya umoja, iwe nchi ambayo tutashirikiana sisi zote. Tuondoe ukabila katika taifa letu, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko na pia tuondoe ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. And we are going to build this nation together, united. And I will lead from the front in building this nation because that is the assignment I have from God, to build the nation of Kenya in all its aspects and in all respects. So tushirikiane hivyo. Nimeketi chini na Sam, nasikia yeye ndio mwenyekiti wa mipango ya ujenzi, na mimi hapo kwa ujenzi, mimi niko hapo, nitakuwa hapo. So ile kamati yenu ya ujenzi mimi nitakuwa member kuanzia, si ndio? Kwa sababu naona kuna kazi bado inatakana ifanyike hapa, na siombi ruhusa ya mtu, mimi ni mwana AIC, si ndio? Na mimi nimefundishwa vizuri taratibu ya AIC, so nitafuata and we are going to work with you to complete this church. So shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka, lakini tutajenga kanisa. Ama mnasema tufanye namna gani? Eh? So mimi nafurahi sana, asante sana. Najua kuna mambo mengine mengi. Nimetamani sana kwenda kanisa pale, nilikuwa nauliza askofu hapa mahali inaitwa Landimawe, kuna mahali inaitwa Landimawe pale. Nimetamani sana, nitatafuta nafasi nifike pale, utapanga askofu. Yes. Nasikia pia hawana ujenzi mzuri wa kanisa na mimi niko na motisha sana ya kujenga, so I want to go and assist them also to build. So otherwise nawashauri kama wazazi, let's also do what